كتبت الشعر في أروقة القصور طالب الأجور، عندما تنفجر الدماء أو تثور تكتب السطور، تقلع السجادة الحمراء من الجذور عندما تفور. ثمن الحرية الحمراء دم النحور في مدى العصور. أنت راي وخط ممانع، لم تكن للطواغيت خاضع. أنت راي وخط ممانع، لم تكن للطواغيت خاضع.
حياتنا حسين، مماتنا حسين، حياتنا حسين، مماتنا حسين.
زمجر الصوت من الطف كما الرعيد، والصدى يعيد، وعلى قيثارة النحر مع الوريد هتف الشهيد قائلا كلا وكلا لك يا يزيد، لست كالعبيد. ورمى الحديد يوم الطف بالحديد واعتلى النشيد. قلت كلا وكلا أمية، إنني لا أبيع القضية. قلت كلا وكلا أمية، إنني لا أبيع القضية.
حياتنا حسين، مماتنا حسين، حياتنا حسين، مماتنا حسين.
Sawa, nimefurahi sana na siku kama hii ya leo sisi tumekuja, utaona tumevaa nguo nyeusi. Ni siku ambayo mjukuu wa Mtume, utakuwa hujui, lakini ile karatasi utaisoma, ni ameuawa kikatili na alifungiwa maji. Kwa hiyo sisi tunagawa maji, tunasema hawa waliofanya ukatili tunawalani, na tunasema sisi tunatoa maji bure kwa wananchi ambao wanatatiza maji, kwa sababu maji ni uhai, na kama maji ni uhai, mtu hawezi kukunyima maji. Kwa hivyo siku kama hii ya leo, siku tukufu sana kwetu sisi. Wiki nzima hii tutakuwa tunakwenda kugawa maji vijijini kwa ajili ya kusema kwamba sisi tunawapa maji bure na tunasaidia watu waliokuwa na shida ya maji, kwa sababu kiongozi wetu wa dini aliuawa kwa ajili ya kukosa maji, na kwa ajili yeye alikuwa anapigania haki, umoja, upendo, amani, ndio alikuwa anapigania.
Nashukuru sana.
Lakini watu ambao wasiopenda amani, wasiopenda upendo, wanaopenda ufisadi walimua na kumkatakata na watoto wao. Kwa hiyo walinyimwa na maji pia. Kwa hiyo sisi tunatoka kwa ajili ya kugawa maji na kutaka upendo na amani na ushirikiano pamoja na wananchi wote, sio Masai, ni kabila yoyote, ni watu ambao wanaotaka msaada wa maji. Sisi tunakwenda kutoa msaada katika siku hizi zote hizi inshallah. Una jambo lolote kuniambia?
Hamna.
Kama mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, wewe umeonaje sisi kuja kwetu hapa?
Nafurahi sana.
Na mnatufanyia dua.
Nafurahi sana kwa maana hata leo ilikuwa hatuna bila hii maji. Nilikuwa nimepata message usiku muda wa saa 5 ya mwenyekiti wa kijiji kwa ajili ya hii maji.
Ndio. Ndio.
Kwamba baskeli ameenda kuchukua maji joto, huko akakosa maji na pikipiki. Watu leo wamefurahi.
Basi utawaambia watuombee kwa Engai kwa Mwenyezi Mungu kwamba atutilie baraka na Mungu alete mvua za kheri tuweze kupata maji, wananchi wasipate shida ya maji.
Kweli kabisa.
Na Mungu akijalia kama kutakuwa maji iko chini pia tutachimba, lakini inahitajika mwenyekiti na mkuu wa wilaya washirikiane, watupimie kwa kama kuna maji basi tujaribu kuchangia, tusaidiane serikali na sisi tuweze kutengeneza kisima kwa ajili ya wananchi wote.
Kweli kabisa.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana.
Barikiwa sana.
Asante.
Mungu awabariki.